Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Jina langu ni Shafida Honest kutokea Shafii TV Online. Leo tuko Mitumbati ambako inafanyika video amini ya mwanetu Bido Bwax. Video inafahamika kwa jina la Komanga, moja kati ya ngoma kali ambayo inafanya fresh. Hapa mbele yangu of course utakuwa unaona ni madensa amini wa wimbo wa Komanga. Tutapiga nao story, watatujuza mengi kuhusiana na video ya Komanga. Mzangu nakuaje?
Wa vipi hapo?
Mnyama Fresh, ambao hawakufahamu tungependa ujitambulishe, unaitwa nani, lakini kwenye video ya Komanga wewe pia una play part kama nani?
Fresh vipi? Kwa majina anaitwa Fadhili alimaarufu Vochakizi. Kwenye hii nyimbo ya Komanga mimi ni dancer Bido Bwax. Hakika hii nyimbo tumefanyia vizuri na hatujakosea.
Okay, sawa.
Yeah.
Mwanetu vipi hapo?
Fresh mishi.
Kama kaa, kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Paul Rafael Paul. Kwa jina mtaani naitwa Dogo B Wanamani au Doko.
Ndio.
Yeah, kwa hii video ya Bido Bwax namsupport kama ni buu wangu na isitoshe na anafanya vizuri kabisa na ni msanii chipukizi ambaye analeta washabiki wengi kabisa. Kwa hiyo Nachingwea tunamtegemea na wilaya jirani jirani.
Okay, haina noma. Mzee wangu vipi hapo?
Bwana poa.
Unyama?
Unyama ni mwingi.
Kwa ambao hawakufahamu mzee wangu, tungependa ujitambulishe kwanza, unaitwa nani, lakini kwenye video ya Bido Bwax umeplay part kama nani?
Bwana mimi kama ni Desa, naitwa kwanza Msafiri kwenye mabano Liponda mtukazi bila kuchoka tu, unyama ni mwingi.
Ushindi. Bana mwenetu vipi?
Kama kawaida.
Kwa ambao hawakufahamu tungependa ujitambulishe, unaitwa nani, lakini kwenye video ya mwenetu Bido Bwax umeplay part kama nani?
Kwa jina naitwa Joakim Dickson, kwenye mabano naitwa Mpemba. Mimi kama dancer.
Okay, sawa. Mwenetu vipi hapo?
Poa, vipi hapo?
Kama kaa.
Nakuaje?
Ushindi. Bana, tungependa pia ujitambulishe kwanza, unaitwa nani, lakini kwenye video ya Bido Bwax umeplay part kama nani, lakini kwenye crew wewe pia ni kama nani?
Bwana mimi kwa majina naitwa Fakii Kasimu, ni dancer Bido Bwax. Bwana, kwenye nyumba ya Bido Bwax sisi tumewakilisha vizuri sana vizuri sana inavyotakiwa, na tukiwa kama madensa tumewakilisha kwamba yani tumevunja sawia yani kwamba inavyotakiwa, na tunazidi kutoa vitu vingine sana, vitu vikali, na washabiki watazidi kuongea vizuri na watazidi kupewa raha kama kawa.
Okay, sawa. Mzee wangu vipi?
Inakuaje kama kawa?
Kama kawa unyama.
Shida kabisa.
Kwa ambao hawakufahamu tungependa ujitambulishe, wewe ni nani, lakini umeplay part kama nani kwenye video ya mwanetu Bido Bwax ya Komanga?
Kwa majina naitwa Kizo Kamanda, mzee wa kuvunja, na hii video ya Bido Bwax Komanga na kisha tunavunja iko sahihi. Tunavunja kweli sana.
Au sio? Noma sana. Bana, kama ambavyo umewasikiliza wanetu madensa wa mwanetu Bido Bwax, lakini hapa sasa tutapiga naye story, amini kiongozi. Bana, let's go. This time tutapiga naye story, amini kiongozi wa crew hii ya madensa ambayo wamehusika kwenye video ya mwanetu Bido Bwax ya Komanga. Hapa mbele yangu niko na kiongozi, tutapiga naye story kadhaa tujuze kuhusiana na hii crew. Mzee wangu, kwa mara nyingine tena, kwanza ningependa nifahamu kwanza hii idea ya makoti ilianzia wapi?
Hii idea ya makoti ilianzia katika sherehe tu za mtaani. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kwenda tukapata ufumbuzi kwamba hili jambo tulivalie makoti, tusiwe na matisheti kama ya kikundi. Hapana, tuwe na design vingine, kwa sababu watu raia wanapotuangalia mtaani kwamba inajua kwamba hii tumemekisha inakuwa vizuri sana, na kwa taratibu tunapoingia kwenye show inakuwa ni vizuri sana, tunaua na tunavunja kabisa, sababu unajua kwamba watu wanaotuangalia kwa kwanza, yani mtu ukituangalia ovyo ovyo unaweza kusema wale ni wazee, mbona kama wale vijana hivi, yani wapo katika sintofahamu. Ila sasa wakitusogelea hivi wanajua kwamba hawa vijana na hao vijana wana kitu wanaonyesha ladha nzuri. Na katika hii ngoma Bido Bwax kwanza tulivyoipokea tulikuwa tuamini, sababu Bido Bwax tulivyokumchukulia tofauti na watu wanavyomchukulia mitaani. Umeona? Ili ngoma alipokuja kutuachia tumeisikiliza, tukajua huyu kijana kweli ana kitu. Na sisi katika hii kitu inabidi tukifanyie kazi vizuri mpaka wenyewe arizike na mashabiki wanaotuangalia wajue kwamba hiki kitu ambacho tulichokifanya kiko sahihi kabisa.
Hii crew ni crew ambayo ipo official, tayari inatambulika na watu, au mmeamua tu kujiorganize mkafanya video ya Komanga zeni baada ya hapo mnatawanyika?
Hamna, hili kundi kama kundi lingine, na kuna video fulani ametoa hapo inaitwa Jeje. Hiyo video iko vizuri sana, tumeishoot sisi wenyewe. Ili yani kiufupi, hili kundi na tuwezi tukamtupa huyu kijana wetu, tumetoka naye mbali sana. Yeye anaanza usanii, sisi tunaanza madensa, tupo pamoja.
Kundi lenu linaitwaje?
Kundi letu sisi linaitwa Team Energy.
Team Energy inapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii au hamna mpango wowote wa kuamini create kwenye mitandao ya kijamii pia watu wao wanawapata?
Team Energy kwenye mitandao tunapatikana TikTok, Facebook pamoja na WhatsApp, wote tunapatikana. Ukiandika Team Energy tu unaweza kutupata vizuri zaidi, tufuatilie, utaona video vyetu vizuri na kazi nyingi tumezifanya.
Makao makuu ya Team Energy ni wapi?
Tunapatikana pale Mwenge Mbande kabisa kule chini.
Okay, msanii akitaka kufanya kazi na nyie atawapataje? It means vigezo gani kwanza ambavyo mnaviangalia kwa msanii ili afanye kazi na nyie na gharama gani ambazo mnamtoza msanii kwa ajili ya kufanya kuhappen kwenye video yake?
Unajua sisi sababu yani kwamba huyu tulivyofanya naye kazi Bido Bwax ndio tumemwachia vyeo vyote, yani kama yeye ndo meneja. Mtu msanii akitaka kazi na sisi ataongea na Bido Bwax, akishaongea naye sisi ndo atatufikishia ujumbe kwamba jamani, hapa ndugu zangu kuna kazi imeingia. Kwa hiyo hapo huyu ndo atamalizana naye na huyu msanii kama anataka kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo huyu ndo kama meneja wetu na kama ndo mdhamini wetu ni yeye.
Okay, mnavaa makoti na tunafahamu kwamba madensa wengi kwenye dimbe wanavaa makoti. Hamuoni kama mtapoteza fursa kwa wasanii ambao watahitaji kufanya kazi na nyie ambao wanaimba Bongo Flava?
Yaani hapo ipo vipi? Kwa msanii ambaye anayekuja tunaangalia na design ya nyimbo yake inakuwaje. Kuna nyimbo zingine hazihitajiki makoti na pamba kali. Kwa hiyo sisi tunaangalia na nyimbo jinsi ilivyo. Kama hivi nyimbo ya Komanga imelazimu kuvaa hivi kutokana na nini nyimbo yenyewe ilivyo. Na ndio maana tukaamua kuvaa hivi, ila kwa nyimbo nyingine zinazofuata tutabadilika badilika, ila ndio hivyo tu.
Okay, nini cha kumalizia kwa washabiki ambao wanafuatilia Shafii TV Online? Nini cha kumalizia kwenye Team Energy, lakini pia nini cha kumalizia kwenye video mpya amini ya Komanga, lakini pia wana Nachingwea pamoja na viunga vyote vya Nachingwea watarajie nini kwenye video mpya ya Komanga?
Yaani video mpya ya Komanga kwanza najua, yani nasema wataenjoy kupitiliza sana, sababu hiyo vitu tumefanya vitu vikali sana na havijawahi kutokea katika hiyo wilaya ya Nachingwea. Bido Bwax tunamwamini na hajawahi kutuangusha hata siku moja. Yaani kwa watu wote Nachingwea na wilaya ya jirani tutegemee vitu vizuri sana, na kwa Team Energy tunawaahidi washabiki zetu tutafanya vizuri tu, yani kabisa tutafanya vizuri na wazidi kuamini kwamba ladha zinakuja. Hii sio moja tu, ila kuna vingine tena vinakuja mbele yako.
Okay, bana, tulikuwa na kiongozi wa Team Energy ambao pia wamehusika kwenye video ya mwanetu Bido Bwax Komanga ambayo inakuja ku happen hivi soon. Tumepiga naye story, ametujuza mengi, lakini kama wewe ni msanii una shida na madensa, basi wanapatikana Mwenge Team Energy, lakini unaweza ukawafollow pia kwenye peji zao za mitandao ya kijamii as ya Team Energy. Mimi sina la ziada, ni kuombe tu kusubscribe kupitia Shafii TV Online. Updates nyingi zipo kule behind the camera, tuko na mwanetu Ochunecha Smart Boy. Till next time, bye bye.